Bwana Yesu, ni saa nyingine tena tunapoikabili madhabahu yako, hatutamani kabisa akili zetu, ujuzi wetu, uzoefu wetu uwe na nafasi. Tutenge na hivyo vyote. Mungu, tutazamishe ya kwamba hatujui, na ndivyo ilivyo. Ni Roho Mtakatifu peke yake aliye na siri za mioyo ya watu, ndiye tunayetamani aseme nasi. Tunampa miili yetu aitumie kama madhabahu yake kusema alichokikusudia kwa ajili ya kuganga, kuponya, kuhudumia moyo wa mtu mmoja. Hatutamani tuwe na masaa matatu mahali hapa ambayo tunazungumza vya kwetu visivyobadilisha maisha ya watu. Tunatamani cha kwako ambacho hata kama ni neno moja litabadilisha mfumo, maisha, tabia ya mtu na kumwingiza mahali pengine. Hiyo ndiyo kiu yetu. Inawezekana kuna hivi tulivyoviandika na kuviandaa kwa udhaifu wetu, Roho Mtakatifu na uwezo wa kuvihuisha, ukavipaka mafuta, vikagusa mioyo ya watu, ili hii ibada ikawa na sifa ya udhihirisho na ukuu wako katikati yetu na mahali popote tunaposikilizwa. Tutumie kama vyombo vyako, achilia cha kwako, nasi tuingize darasani kujifunza, tuwe miongoni mwa wanaojifunza. Anza pamoja nasi, ukimaliza nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Basi nilikuahidi ya kwamba tutarudi kwenye somo letu lile la namna malalamiko na manunguniko yanavyoweza kuwa kwazo kufikia hatima yako. Malalamiko na manunguniko yanavyoweza kuwa kwazo kufikia hatima yako. Sasa na lenyewe tumekuwa nalo muda mrefu kiasi ambacho inawezekana notes za watu wengine mpaka zimepotea. Turudi kuanzia pale tulipoanzia. Tutaenda nalo taratibu, wala hatuhitaji kuwa na haraka. Tunahitaji kwenda nalo taratibu ili kuweza kujifunza kile ambacho Roho Mtakatifu amekikusudia kwa ajili yetu. Nimshukuru Dada Potina kwa usimamizi, lakini pia kwa kutupa muda mzuri. Nadhani utatutosha kabisa kufanya kile tunachotamani kwenda. Sasa kwa sababu tunalirudia leo, jiandae kujifunza zaidi. Usikimbilie kwenda kushika simu, tulia kwanza, tulia kwanza. Kwa kwenye simu taambiwa utaratibu tu nini cha kufanya. Tulitengeneza msingi wetu kutoka kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 21 mstari wa 4 mpaka wa 6. Andika, alafu baadaye tutaisoma yote. Kitabu cha Hesabu 21 4 mpaka 6. Lakini pia tulisoma kitabu cha Yuda, ukisikiki kisomwa mara kwa mara, mlango wa kwanza mstari wa 16, Yuda 1:16. Lakini pia tulisoma Hosea 7 mstari wa 14. Nitarudia tena Hesabu 21 4 mpaka 6, Yuda 1:16 na Hosea 7:14. Kwa tutaanza na kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Ili kuizunguka nchi ya Edom. Nilikwambia vitabu vingine vya ufafanuzi wa maandiko vinaelezea namna ambavyo Edom ilikuwa ni ngome iliyojengwa kwenye milima, milima, milima. Kwa kuna picha mbili ambazo tunaweza tukaziona hapo kwa nini Musa alizunguka na wana wa Israeli kuizunguka Edom. Ya kwanza, inawezekana hakutaka kupanda na hiyo milima na watu wengi, sababu kumbuka alikuwa na watu wengi sana. Biblia inatutajia 600,000, lakini ilihesabu wanaume peke yake bila watoto na wanawake. Kwa unaweza kukuta alikuwa na idadi ya watu milioni. Kwa akataka kuizunguka Edom. Lakini cha pili, tafsiri zile fasiri za Biblia zinasema Edom walikuwa na jeshi zuri kivita. Kwa inawezekana katika upelelezi Musa alijua, kwa akataka kukwepesha hayo mambo mawili ili kuizunguka. Kwa wakajikuta wanapita mwendo mrefu kuliko ule mwendo mfupi wa kupita katikati ya Edom. Sasa kwa sababu mwendo umekuwa mrefu, anasema watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia, manake njia ilikuwa ndefu kuliko kawaida. Mstari wa 5 anasema ndipo matokeo ya njia ndefu, matokeo ya kuchoka, matokeo ya mwendo wa siku nyingi ukawafanya watu wakamnung'unikia Mungu na Musa. Tutakapofika kule mbele utaelewa kwamba miongoni mwa vitu vinavyoweza kusababisha manunguniko ni pamoja na kuchelewa kujibiwa, kuchelewa kutendewa kile ambacho ulitarajia katika majira hayo Mungu awe amefanya. Lakini nilikwambia Mungu huwa hawahi wala hachelewi, anajibu kwa majira ya kwake.
Lakini kule kwetu kuhesabu majira tukaona kama Mungu amechelewa, kuna namna ambayo inaweza ikasababisha manunguniko. Kwa hiyo wana wa Israeli wakamnungunikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Maisha ya kulinganisha yanaweza yakawa chanzo cha manunguniko. Mbona wenzangu wameolewa? Mbona wenzangu wamepata mtoto? Wenzangu tuliosoma nao wameajiriwa. Wenzangu, wenzangu. Kinaweza kikakusababishia manunguniko na malalamiko usipojua kusudi la Mungu kwako. Anasema wakawa, maana hapana chakula moja, hapana maji mbili, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Mstari wa 6 ambao ndio tuhitimike nao, anasema Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi sana. Nataka uone hiyo picha ya kwamba moja, safari ilipokuwa ndefu ikawachosha. Walipochoka mioyo ikaingia kwenye malalamiko na manunguniko. Malalamiko na manunguniko yakasababisha nyoka, watu wengi wakafa. Nataka upate hiyo picha na huo mtiririko ili tutakapoingia kule ndani upate kuelewa. Hebu twende kwenye kitabu cha Yuda. Yuda ni kabla ya Ufunuo, Agano Jipya. Yuda 1, kumbuka kitabu cha Yuda kina mlango mmoja tu. Kwa Yuda 1:16, 1:16 anasema hivi, 1:16, watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Narudia tena, watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao katika tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida yao. Nataka nikuunganishie na ile ya Hosea, ili baada ya hapo tutakapoingia kwenye kufafanua ujue mtiririko wetu ukoje. Kumbuka kitabu cha Hosea kiko Agano la Kale baada ya Daniel. Hosea tulisema ni mlango wa ngapi? Wa 7, mstari wa 14. Hosea 7:14. Biblia inasemaje 7:14 Hosea? Wala hawakunililia kwa moyo. Tafsiri yake, wala hawakuniomba kwa moyo, ama wala hawakunitafuta kwa moyo, lakini wanalalamika vitandani mwao, hujikutanisha ili kupata nafaka na divai, kuniasi mimi. Takaone hiyo picha. Badala ya kuomba, badala ya kutafuta uso wa Mungu, wao vitandani mwao walilalamika. Sasa nikupe baadhi ya vitu vya msingi sana kwenye tafakari. Baada ya hiyo mistari, tutarudi kuichambua hiyo mistari kwa kina. Angalia, anasema watu wengi sana tunaishi maisha ya kulalamika na kunung'unika kila mahali na kila wakati, na kwa kila jambo na kwa kila kitu tunachokiona, tunachokisikia, tunachokipitia ama tunachotendewa, na kuona hiyo ni sawa kabisa. Nilikwambia hiyo sio afya kwako kimwili ama kikawaida na kiroho. Kuna watu hata tunapozungumza hivi wanalalamika. Yaani amesikiliza redio, ametafuta kitu cha kulalamika, ameamka asubuhi analalamika, ameenda ofisini amelalamika, anakula analalamika, anakunywa, yani kila kitu yeye ni kulalamika tu. Hana neno lililobeba sentensi ama lililobeba kuto kulalamika kwenye maisha ya kwake. Akimwona mume wake analalamika, akimwona mke wake analalamika, akiona watoto analalamika, akiona barabara ina shimo analalamika. Yaani kila kitu. Chumvi haijakolea analalamika, sukari imezidi analalamika, watoto amewaita hawajaitika amelalamika, mume, kila kitu yeye ni kulalamika tu. Nikakwambia hiyo sio afya kwenye maisha yako ya kawaida na ya kiroho. Moyo wa mtu mlalamikaji sio moyo wa kutegemea, ama si moyo wa mtu anayepaswa kuwa rafiki yako. Mlalamikaji ni kulalamika tu kila kitu. Mtumishi mmoja wakati anafundisha, alifundisha vitu vigumu kidogo.
Akasema kuna watu hata choo chake nyumbani kikijaa analalamika, hii serikali bwana imezidi. Sasa unataka serikali ije kucha? Yaani kila kitu analalamika. Ni kweli ninajua kuna mahali serikali inapaswa kuwajibika kufanya, lakini kuna vitu viko ndani ya uwezo wako fanya. Kwa hata kufagia nyumbani kwako waje wafagie serikali. Mungu atusaidie sana. Na angalia, watu wengi walalamikaji na wanung'unikaji hudhani hiyo ndiyo njia sahihi ama njia sawa ya kudhani wanapumua ama wanadai haki yao ama ni njia ya kuwasilisha hisia zao ama kutetea haki zao ama ni njia ya kusapoti watu. Watu wengi walalamikaji, ukimuuliza kwa nini unalalamika, bwana, kuna madukuduku huku ndani, kuna maumivu huku ndani, tunadai haki zetu, tunataka hisia zetu ziwe wazi, tunataka kutetea haki zetu, tunataka kusapoti watu wengine. Wakati kiuhalisia ama kiukweli kulalamika na kunung'unika ni kinyume kabisa na mtazamo huo. Hiyo sio njia sahihi. Unaweza kusema sasa mtumishi nafanyaje? Nakwambia hiyo sio njia sahihi. Nitakueleza tu kwa nini sio njia sahihi. Kwa sababu wewe sio mtu wa kiwango hicho. Wewe sio wa kulalamika. Wako watu wanaopaswa kulalamika, sio wewe. Angalia, anasema na kama ni mtu wa namna hiyo unapaswa kuwa makini sana. Yaani kama maisha yako yamekuwa ni ya kulalamika na kunung'unika kila wakati, kila kitu, kila jambo, unapaswa kuwa makini sana. Unapaswa kuwa mwangalifu mno, kwani sio salama kwa maisha ya kwako, sio salama kwa hatima yako. Ni watu wachache sana wanaojua ya kwamba kulalamika na kunung'unika sio afya. Kuna mtu nyumbani anamlalamikia mke wake, anasema siku hizi hamjali, hampendi, hapiki vizuri. Mwingine anamlalamikia mume wake, sikujua yuko hivi, amebadilika, amekuwa ni mtu wa ajabu kupita maelezo. Mwingine atawalalamikia watoto wake, watoto wangu hawanisikii, watoto nao wanawalalamikia wazazi, hawatutunzi, hawatujali, hawana uwezo. Akienda kanisani analalamikia ibada imechelewa, akirudi nyumbani analalamika umeme ukikatika TANESCO, maji hajatoka wiki, analalamika. Pale nyumbani kuna takataka, analalamika. Unajikuta kuanzia asubuhi mpaka usiku kinywa chake kinatamka malalamiko tu. Kuna mahali nilikuwa ninawafundisha watu nikasema aina za mifungo ambayo watu hawafungi, ni kuongeze nyingine leo: kufunga kulalamika, kufunga kuto kulalamika. Yaani unakuwa na mfungo wa siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni kwamba leo silalamiki. Kuna vitu haviko sawa, kuna vitu hujatendewa sawa, kuna vitu umevisikia vibaya, kuna vitu unaviona funga kulalamika kwamba silalamiki katika mazingira yoyote. Unajua, ukishajizoesha kwa mfano kuto kulalamika kwa siku nzima, unajitengeneza kuwa mtu wa tofauti. Tungechukua mfano wa nyoka, ungeweza kunielewa. Unajibandua magamba yanayoweza kukuzuia kwenda kwenye hatua nyingine ya ukuaji na mfumo wa kimabadiliko. Kuto kulalamika. Epuka sana kulalamika kila wakati. Na ndio maana moyo wako ukishalalamika, hata maombi yanakuwa malalamiko. Hakuna maombi yaliyowahi kujibiwa ambayo yamekaa kwenye mfumo wa malalamiko. Tunapofundishaga, miongoni mwa vizuizi vya watu kuto kujibiwa ni kulalamika badala ya kuomba. Mungu imezidi, wenzangu wote wameolewa, nimebaki peke yangu, nimebaki huku mtaani wananicheka. Mungu hiki ndo nini? Hayo sio maombi sasa, usikategemea kujibiwa. Nasema nimeomba sana mtumishi, nimefunga na huyo mtu amefunga tatu kavu, alafu analalamika. Sikiliza, ni afadhali ungekula ugali na chips, kwa sababu kwanza unapoteza muda, lakini pia hautajibiwa. Alafu waambie watu Bwana asifiwe. Nani atasema amina? Ngoja niseme mwenyewe amen. Funga kulalamika na kunung'unika sio fashion, sio kitu chema, sio ufahari. Na nimesema ni watu wachache sana ambao wanajua kwamba kulalamika na kunung'unika sio afya. Ni wachache sana wanaojua ya kwamba kulalamika na kunung'unika ni kizuizi cha hatima zao. Ni wachache sana wanaojua kwamba kulalamika na kunung'unika ni ukuta mbaya sana kimafanikio, kimwili na kiroho pia. Unisikilize, hata bosi wako saa zingine anakuangalia tu, anakupa kazi unalalamika. Sasa unaajiriwa kwa ajili ya nini? Hata mimi ningekuwa bosi wako ningekupunguza cheo. Lakini kuna mtu ukimpa kazi anaifanya kwa moyo, hata kama umempa kazi nyingi. Sikiliza, bosi anapowaza mtu wa kumpandisha cheo, hapandishi mlalamikaji, anajua utamkwamisha.
Anapandisha mtu ambaye saa zingine hajaambiwa hiyo kazi anaifanya. Ngoja niseme hili neno litakukwaza lakini litakusaidia. Kuna watu mmekwama sio kwa sababu Mungu hawezi, lakini malalamiko na manunguniko yamekuzuilia ngazi yako ya kupanda juu. Sio mleta majibu, wewe ni mleta malalamiko na manunguniko. Nani kiongozi anayependa kulalamika kila wakati? Hata mmekaa kwenye vikao unalalamika tu, huna mawazo mapya. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni watu wachache sana wanaojua hivyo, na watu wengi sana tumejikuta tumekwama, tumejikuta tumechelewa, tumejikuta tumeshikiliwa mahali hapo muda mrefu bila mafanikio, pamoja na sababu zingine, lakini malalamiko na manunguniko imekuwa ni chanzo kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, na hatujajua ya kwamba sisi tumeumbwa watu wa tofauti sana. Sasa kama uko mahali fulani, jipige pige kifua, sema mimi nimeumbwa wa tofauti sana. Hapo hapo ulipo, yani wewe ninayezungumza na wewe, wewe unayenisikiliza, umeumbwa kwa namna ya tofauti sana. Ukirudia hilo neno litakusaidia. Wewe hujaumbwa kama watu wanaotakiwa kulalamika na kunungunika. Umeumbwa kwa tofauti sana. Na ndio maana nikakwambia sisi hatujaumbwa kuwa walalamikaji na wanungunikaji. Sisi tumeumbwa kuwa watatuzi wa mambo. Sijui kama mmesikia hiyo sentence. Tumeumbwa kuwa watatuzi wa mambo. Sisi tumeumbwa kuwa watafuta njia. Sisi tumeumbwa kuwa wabeba maono na ndoto za Mungu. Tumeumbwa kuwa watafuta namna. Tumeumbwa kuwa waleta majibu ya mapito tunayoyapitia. Tabia mtumishi, sasa hapo ni ngumu. Nitaletaje majibu? Sikiliza, wale wote waliofanikiwa na wakafika mbali ni wale walioleta majibu katikati ya maswali. Hilo swala ni muhimu sana. Kipindi cha nyuma ulikuwa kutuma ujumbe kwa mtu, walikuwa wanatuma mtu. Kwa hiyo mtu, kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa ma messenger, wanatumwa kwenda kupeleka ujumbe. Tena saa zingine anakimbia siku mbili tatu anaenda kupeleka ujumbe. Baadaye watu wakawaza, akasema hivi hatuna namna. Baadaye maendeleo yakaja, vipindi vya nyuma kukawa na utaratibu wa barua. Tumekaa kwenye barua muda mrefu, tumekuja watu wakasema barua zinachelewa kwa sababu kulikuwa na barua zinakaa mwezi mzima, haijakufikia bado. Unakuja kupata taarifa za msiba tayari hata kaburi limeanza kuota majani. Ndipo wakaendelea kuwaza tunafanyaje kutafuta majibu. Tumekuja sasa hivi tuna simu, na si tu simu, tuna mawasiliano ambayo mtu yuko Marekani mnaongea naye kama uko ndani ya nyumba. Iko hiyo mifumo. Kipindi cha COVID watu walikuwa wanakaa vikao kwenye zile conference ambazo wanakaa mataifa tofauti tofauti, lakini unakaa hapo mnazungumza, mnajadiliana, mnachangishana mawazo. Tumeumbwa tuwe waleta majibu, sio walalamikaji na wanungunikaji. Kwa hiyo chochote unachokiona tatizo, maana yake unapokiona kwa jicho la kuwa tatizo bila kutafutia njia, utabaki kwenye malalamiko. Kile unachokiona changamoto, tunatamani ukitafutie majibu. Nilikuwa nasoma takwimu fulani kipindi fulani kwenye makala fulani, iliniwekea wivu ndani ya moyo wangu. Yule ndugu akawa anafafanua, anasema kiwango mpaka karne hii ya 21 tulionayo, anasema asilimia za uwezo wa kutenda kazi wa akili za mwanadamu uliotumika ni asilimia 21. Usiniulize alifanyaje, na mimi sijui. Anasema ni asilimia 20. Asilimia 20 tu ya hapa tulipofika karne ya 21. Unajua, nikafumba macho nikaanza kuangalia vitu vilivyotengenezwa mpaka karne ya 21. Tunazungumza mandege yanayoitwa ma Airbus, yanabeba watu 400 na vyakula vyao huko angani. Linabeba, linanyenyuka na mizigo yake, linasafiri masaa kadhaa huko angani bila kutua chini. Asilimia 20. Unazungumza habari za meli, boti zinazoweza kubeba mizigo na meli zinazoweza kusafiri masafa zikiwa zimebeba mizigo bila kuzama kwenye bahari. Asilimia 20 ya akili za mwanadamu. Unazungumza habari za makombora kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, mawasiliano yanayotufanya tuwe karibu na sayansi na teknolojia yoyote unayoweza kutaja ni asilimia 20 tu. Swali la kwanza nililojiuliza, fikiri tungetumia asilimia kinyume chake, maanake asilimia 80 zilizobaki ndizo tungekuwa tumeziingiza kwenye matumizi. Kwa sababu yani tungeacha ule uvivu wa kufikiri, tukaamua kila moja kugundua kitu, tukajikuta tumetumia asilimia 80, tusingekuwa na dunia iliyo hivi. Tungekuwa na dunia ya tofauti sana, ya mtu unabonyeza umefika unakoenda.
Sasa hii 20% ndio iliyotufikisha hapa tulipofika hapa. Hapa tunapolalamika ya kwamba unajua sayansi na teknolojia ni 20% tu. Kikaniwazisha vitu vigumu sana. Lakini aliongeza kitu kingine ambacho kikanipa wivu ndani ya moyo wangu. Akasema hiyo 20% ni ya wale watu waliogundua vitu. Yaani kama kuna kitu kimetokana na ugunduzi wa kwako, umeumiza akili ukagundua, ukaleta majibu kwenye tatizo, umeingizwa kwenye 20%. Tafsiri yake ni nini? Kama hujagundua chochote, una uwezo wa akili yako 100% imekaa tu, haina faida. Kiliniumiza sana kwamba kumbe ikitokea umekufa leo wakati hujagundua chochote, unarudi na akili yenye uwezo wa 100% haijagundua chochote. Ngoja nikupigilie msumari huu ukae vizuri kwako. Nilikuwa nasoma gazeti la Upendo kipindi fulani, nadhani kama sio mwaka ni miaka miwili imepita, wakawa wametoa makala moja, anasema hata chips kuna mwenye hatimiliki yuko Marekani. Kwa hiyo vyakula tunavyokula kuna mtu aligundua, mavazi tunayovaa kuna mtu aligundua, akina mama setting ya nywele unazo seti kuna mtu aligundua, heleni, bangili na kila kitu kuna mtu aligundua. Kwa hiyo kuanzia kitanda unacholalia, nyumba unayolala, chakula unachopika, kuna watu waligundua. Hebu rudi hapo nyumbani, nini cha kwako ulichogundua? Alafu kukutana kina mama anaambia, yani ninapata shida, sijui tutapiga nini. Yani hata vile ambavyo wamegundua watu kuwaza atapika nini nacho ni shida. Unaona tunavyoelemaza akili. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Na bado una akili hiyo hiyo yenye uwezo huo huo ambayo watu wengine imewaingiza kwenye 20% wamegundua kitu. Unaiona chupa ya maji imebeba maji, kuna mtu aligundua. Kipindi cha nyuma kulikuwa na watu wanabebea majani na lazima uende uyakute maji ndipo unywe uendelee na safari. Nadhani kuna mtu aliumiza kichwa akaambia, no, kuna mahali naweza nikapita kuna maji. Ili mahali pasipokuwa na maji niwe na maji, lazima niwe na chombo rahisi cha kubeba. Na ndio maana kuna chupa ndogo sana ambazo akina mama anaweza kaweka mpaka kwenye handbag, akasafiri nayo, akifika mahali amekaukiwa anakunywa yale maji taratibu mpaka atakapokuja kukuta maji mengine. Kwa nini? Kuna mtu aliumiza kichwa. Una simu yako, kuna mtu aliumiza kichwa. Unanisikia kupitia hii mitambo, kuna mtu aliumiza kichwa. Una daftari hapo ulipo, kuna mtu aliumiza kichwa. Una peni, kuna mtu aliumiza kichwa. Mwenzangu na mie, cha kwako kiko wapi? Narudia tena, tumeumbwa kuwa watatuzi wa matatizo, sio walalamikaji. Sikiliza, kwa nini hatutatui matatizo? Tumelenga kulalamika kuliko kulenga kutatua matatizo. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Narudia tena, Bwana asifiwe. Sasa uangalie namna ambavyo tumelemaza akili zetu. Hata biashara tunazozifanya huko nyumbani lazima uige. Umemwona mama fulani anapika chapati na unataka kupika chapati. Huko ni kulemaza akili. Yaani hata kuwaza kwamba badala ya kupika chapati mimi nipike kitu kingine, lakini kwenye eneo hilo hilo, kwamba chapati zinahitaji kitu fulani. Sasa usitake mimi nikutajie hapa. Tumeiga tena mahali hapo hapo palipo na biashara hizo hizo, tumejikuta tunakosa wateja. Tukipiga simu, mtumishi, sina wateja. Una wateja, mna frame ziko 5, wote mnauza mitumba, tena mitumba ya suruali. Wewe hubadilishi kwamba suruali inahitaji kuvaliwa na kitu kingine tofauti na suruali. Kutumia hata akili za ziada. Yaani hata ukai ukafikiria kwamba kuna kitu cha ziada kinaweza kikafanyika. Yesu atuponye kwa kweli kwenye hii kona. Nilikuwa nazungumza na mama moja siku moja. Akaniambia nina biashara ya hardware imekosa wateja. Nikamuuliza hiyo hardware iko wapi? Akanitajia, nikamwambia hiyo peke yake ni faulo. Akaniambia unamaanisha nini? Nikamwambia tulia kwanza. Nikamwambia jambo la pili, toka umefungua hiyo duka la hardware una miaka mingapi? Akamwambia miaka 7. Nikamuuliza swali la pili, unapataga likizo? Akasema hapana. Nikamwambia faulo ya pili. Unisikilize vizuri sasa. Faulo ya kwanza, kama wewe ni mfanyabiashara, ninajua ni kazi binafsi, isikutenge na muda wa kupumzika. Ninapenda Waroma wana neno moja, isikutenge na muda wa utulivu. Hiyo biashara inahitaji mawazo mapya. Kwa maana kuna muda funga hilo duka, nenda katafute mawazo mapya, nenda retreat, kapate utulivu. Nimefanya hii biashara mwaka mzima, kuna shida gani? Vitu gani vinatoka sana? Vitu gani havitoki? Kwa nini vile vilivyokuwa vinatoka mwanzo sasa hivi havitoki? Ni vitu gani vinavyokuja vinauliziwa mara kwa mara, halafu bahati mbaya hivyo vitu haturekodi. Kila kija mtu anauliza, jamani, nauliza mbao za kiasi fulani, naambia mimi sina. Kusema sina Isiishie hapo. Yaani ukasema sina halafu usifuatilie kwa nini watu watatu wanauliza kitu cha namna hiyo hiyo, ni kuilemaza akili yako kama mfanya biashara. Na ndio maana siku zote nilikuwa ninawaambia na nitaendelea kusema, nilikuwa nawapenda wamachinga waliokuwepo pale Ubungo kabla ya kuweka hiyo interchange. Wale vijana walikuwa wananifurahi. Sasa hivi sio wengi sana, nadhani wamehamishiwa mahali pengine. Lakini ulikuwa ukipita mahali pale, nilikuwa nikifanya kazi mahali fulani, nilikuwa napita asubuhi narudi mchana, na saa zingine naweza nikapita mchana na jioni, kutegemeana na zamu ya kazini nilikokuwa ninaenda. Ukipita asubuhi huwezi ukakuta wana maji ya baridi, wana vitu vinavyofanana na asubuhi. Ukipita mchana kuna jua, tayari wana maji ya baridi. Tena nakwambia ya baridi kutoka kwenye friji, na ukiyaona ukiyashika kweli yana ubaridi. Kwa nini? Wamechukua yale maji, wamevunja vunja mabarafu, wamechomeka kule ndani ili maji yapate ubaridi. Mchana watu wa Dar es Salaam wanakunywa maji ya baridi. Subiri, wape dakika 10 mvua inyeshe, wameshika miamvuli. Unaelewa hicho ninachozungumza? Kwa hiyo wakati wa mvua wana miamvuli, hawauzi tena maji ya baridi kwa sababu wanajua hakuna wateja. Sasa unisikilize, unapouza maji ya baridi wakati wa mvua ama asubuhi, unatumia nguvu na muda vibaya, na huo ni ukosefu wa kutumia akili yako vizuri. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Ajenda yangu, umeumbwa kuwa mleta majibu ya matatizo. Hebu tuje kwenye kona nyingine. Angalia, wewe inawezekana unapika vitafunwa, unapika mandazi, unapika chapati, unataja na vitu vingine. Nikuulize swali moja, unaamka saa ngapi? Wewe ni mwandaji wa vitafunwa vya chai, unaamka saa ngapi? Tulikuwa na mama moja pale Kurasini ambaye yule mama mpaka leo ninamkumbuka kila alichokifanya na kuweka alama kwenye akili ya kwangu. Yeye alikuwa anapika chapati tu. Chapati hizi unazozisema, unazozifahamu. Angalia, alikuwa huyu mama anaamka saa 9 alfajiri. Ikifika saa 4 chapati huzipati kwake. Ameshafunga, amelala. Saa 4 anajua huwezi ukapata mtu anayekunywa chai Dar es Salaam saa 4:30. Sasa angalia, wewe unapika chapati halafu naamka saa 4. Hapo nasema mtumishi, niombee wateja. Kutoka wapi wa saa 4? Yaani leo wacha nikuambie ukweli kabisa ili ujue namna ambavyo akili yako inapaswa kucheza. Yule mama ilibidi nimfuatilie kwa sababu tulikuwa tumepanga kwenye nyumba moja. Nikamwambia nataka kujua mama, ratiba yako ikoje? Nikamwambia nikiamka saa 9 ninakisha nimekoleza moto, ninapika chapati mpaka inapofika saa 12. Ziko chapati za oda, wako wanaonunua rejareja na kadhalika. Kwa ninahakikisha nimezipaki, nimezipanga, inapofika saa 1 kila kitu kimekaa sawa. Kwa mteja akija, sio anasubiria nipike chapati, anakuta chapati nimekwisha kuzipika, nimezifunika kwenye vyombo kutunza joto, na ninampa saa hiyo hiyo. Kwa akija kwangu kwanza hapotezi muda. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ninahakikisha kwamba wale wenye oda siwaangushi. Huyu anahitaji chapati 50, nimemtengea tayari chapati 50, nimezifunga. Hata akituma bodaboda, akifika anazichukua anaondoka nazo. Unaona hiyo biashara inapofanyika. Saa 4 ameshafunga. Kwa nini? Huwezi ukapata mnywaji wa chai mchana, vinginevyo amechelewa, na huyo ni mmoja mmoja. Sasa angalia ya kwako, unapika vitafunwa, unaamka saa ngapi? Unasema unajua najisikia uvivu leo, sijui mgongo unafanyaje, kesho sijui kichwa kinafanyaje, kesho tumbo sijui linaunguruma. Unaamka saa 3, saa 4, na ndo maana hupati wateja. Sio kwa sababu Mungu hayupo, hujatumia akili yako vizuri kwenye biashara yako. Sema mtumishi, maneno yako yanakuwaga makali. Hayo hayo ndiyo yanayowaponya. Mimi sitaki nikwambie pokea, nataka nikwambie tumia akili yako. Mungu anisaidie. Unapika chakula cha mchana. Sasa wamesema tusitumie lile neno la mama nitilie, tutumie neno la mama lishe. Tutalitumia hilo wakina mama na kina baba, baba na kina mama lishe. Unaandaa chakula chako saa ngapi? Mtu amefika saa 7, mtu ndo yuko kwanza anatoa jasho, yuko jikoni. Ulikuwa wapi mapema kuandaa chakula? Ukiona watu hawatoshi, ongeza watu, ili mtu anapofika ofisini kwako, ule muda aliopanga kula ndio ratiba ya kwake, afike akute chakula. Sio unamwambia subiri kidogo, mteja ataenda mahali pengine, na kinawezekana kesho asije. Akili. Kwa kuna vitu tumekuwa tukikosea, si kwa sababu Mungu hawezi na hajui, ila hatujawa watatuzi wa matatizo, tumekuwa waongezaji wa matatizo kwenye maisha ya watu. Mtu anataka muda aliyopanga kunywa chai aikute, muda aliyopanga kuja kula chakula kute kiko tayari, tena kiko katika kiwango anachotaka, lakini pia hatamani ifike mahali anachokihitaji kutoka kwako anakikosa.
Mtu amekuja kwenye duka lako siku ya kwanza ameuliza, ninauliza kitu fulani, sina, andika. Kuna mtu wa kwanza, mteja wa kwanza ameulizia bidhaa hii, mtu wa pili ameulizia, akija mara ya tatu aikute. Sio tunauliza mwezi mzima, nasema mimi siuzagi hivyo. Tafsiri yake ni nini? Mimi sitaki hela ya kwako, baadaye usitupigie simu kwamba ninahitaji wateja. Huyo mteja mmoja uliyemfukuza inawezekana ndo ilikuwa riziki yako ya siku hiyo. Akili. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Msikilizaji, unanisikia ninachozungumza? Haya, unasema ninataka kulima, kwa mfano kule kijijini. Unataka kulima nini? Nataka kulima alizeti. Umesikia kwa wapi? Nimesikia alizeti zina soko. Usiende kwa haraka, fanya utafiti na upelelezi wa kutosha. Ikiwezekana tumia muda mrefu kutafiti. Je, soko la alizeti liko wapi? Ni akina nani wananunua? Na wananunua kwa ajili ya kitu gani? Kama wananunua kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho najua kipo kwa muda mrefu, tafiti kinatumikaje hicho kitu? Kuna watu ambao kule kijijini kwetu, ukiniuliza wapi nitakwambia ni Mbeya, Mwakaleli, Tukuyu. Kuna kipindi ilikuja ile biashara ya maparachichi ya kisasa, sio yale ya asili, ya kisasa. Watu waliyachangamkia sana sana. Yaani ilifika mahali watu wanang'oa michai, wanang'oa migomba, wanapanda maparachichi. Swali ambalo mimi niliuliza nikamwambia soko lake liko wapi? Akaambia liko nje. Nikamwambia mna uhakika kwamba hilo soko litakuwa la kudumu? Akaambia hapana, tuna uhakika kwa namna hii. Tunazungumza baadaye nikaja kupigiwa simu kwamba soko limeshuka kiasi ambacho hakuna tena. Kwa nini nchi zingine pia zikaamua kuingia kwenye hiyo kona? Wale waliokuwa wamenyofoa migomba na kupanda miparachichi wakajikuta wamepata hasara. Waliopanda kule mwanzoni walipata faida kwa sababu bado biashara ilikuwepo. Fanya utafiti kwanza kabla hujaingia kwenye jambo. Haya, usiingie kwenye biashara kabla ya kufanya utafiti. Usiingie kwa sababu umesikia kuna watu wanafanya hivi. Kipindi cha nyuma kulitokea ile biashara ya matikiti maji. Mko wapi wenzangu na mimi mliokodisha mashamba mkalima matikiti? Usikimbilie jambo kabla ya kujiridhisha. Nikuulize swali hili, umefungua duka, ulifanya utafiti? Unasema sipati wateja. Swali langu, ulifanya utafiti kwanza? Ulipeleleza? Ulijua watu hao wanahitaji kitu gani? Ngoja nikupe hili litaweza kukusaidia. Wakati huo ninatafuta ajira baada ya kumaliza chuo. Mitaa ya kwetu, siulize mitaa ya kwetu ya wakati huo ilikuwa ya wapi. Sije nikakusema ukanisema ameanza kutubagua. Mitaa ya kwetu nilitafuta gazeti la Kiingereza sikupata mwezi mzima. Baadaye nilipoenda mitaa mingine, sitaki kuitaja, nimeenda nikashangaa magazeti hayo hayo niliyotafuta mwezi mzima yanauzwa tena ya siku hiyo hiyo. Kwa ikawa inanilazimisha, kwa sababu ninatafuta ajira kwenye magazeti, niwe ninatoka kule nyumbani ninaenda kwenye hiyo mitaa mingine ambako kuna magazeti. Sasa unisikilize, ukileta gazeti la Kiingereza kwenye mitaa ya kwetu ambayo nilikuwa ninatafuta, upati wateja. Nenda kwenye ile mitaa mingine unapata tena la siku hiyo hiyo. Wewe unauza nini wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Ninataka hili liwe jibu la wale watu wanaosema nimekuwa na biashara ambayo haina wateja. Unauza nini wapi? Sio kila kitu kinauzwa kila mahali. Sio kila jambo linaweza likafanikiwa kila kona. Kuna jambo kiliweka mahali linafanikiwa, kuna jambo kiliweka mahali linagoma. Ngoja nikupe hili litakusaidia. Kwa mfano, ukiwa na duka la hardware mjini, lazima liwe la jumla. Likiwa la rejareja upate wateja. Hardware inakuwa kijijini kule ambako wanasema mwanzo mgumu, kule wanakoanzisha makazi, ambako ndiko wanakojenga nyumba. Wewe unapeleka mahali kuna magorofa Kariakoo, unaanzisha hardware, alafu unauza nondo moja, nani atakuja kununua Kariakoo? Na ndio maana ukienda Kariakoo utakuta vitu vya jumla, ili wale watu walio na hardware pembezoni mwa mji ndio wakauze moja moja. Hardware yako iko wapi? Usizime redio. Halafu nataka tuanze kuomba ili Mungu afungue wateja kutoka wapi? Yaani ukishaona tayari kumejengeka, jambo la kwanza anza kuwaza ninapeleka wapi hardware yangu. Nenda kwenye maeneo ambako ndiko wanakoanza kujenga. Huko ndiko wanakohitaji simenti, huko ndiko wanakohitaji nondo, huko ndiko wanakohitaji. Peleka huko, usiendelee kung'ang'ania mjini. Huko tayari kumeshajengeka. Wakija ni wale wanaofanya repair. Utauza nondo moja baada ya mwezi. Mtu kuna crack imetokea, anataka kuziba hapo ama anataka kutengeneza septic tank, ndipo atakuja kununua. Lakini kwa habari ya kununua kwa wingi, huwezi ukapata katikati ya mji uliojengeka. Wafanya biashara oye, naona mlivyoninunia, najua mtanuna sana leo.
Ajenda yangu ni nini? Umeumbwa kuwa mleta majibu ya maswali. Nikuulize swali hili litakusaidia. Hivi mtaani kwako kuna changamoto gani? Angalia, ukitaka kujua changamoto tunaanzia hata kwenye familia kwako. Vitu gani mnavyovinunua mara kwa mara? Unajua, badala ya kwenda kununua unaweza ukaanzia kupata jibu kwenye familia kwako. Tunanunua hiki mara kwa mara. Kwa kinaweza kikaanzia kwenye uteja wa familia, baadaye kikawa jibu kwa majirani na kwa watu wengine pia. Ndiko tunakoanzia utafiti. Shida ni kwamba tunataka kuiga, tunataka kukopi na kupesti, tunataka kufanya vitu walivyofanya watu wengine. Ndio maana tumekwama sana. Tumebaki wanung'unikaji na walalamikaji, sio waleta majibu katikati ya changamoto. Mathalani, umemaliza chuo. Mimi sikuambii vibaya kuendelea kutafuta ajira, lakini wakati unatafuta ajira, hiyo nauli ya kwenda kutafutia ajira unaipata wapi? Unafanyaje? Tulikuwa na semina mahali fulani ya wanawake, nikaambia wale wamama, nikaambia sikiliza, hii ungekuwa ni mama unayeumiza kichwa usingekuja hivi hivi. Ningetegemea ungekuja na handkerchief, kwa sababu akina mama ni watumiaji wa handkerchief mara kwa mara. Lakini cha pili, ungekuja na peni umenunua huko za jumla, unauza rejareja, hata na vinotebook vidogo vidogo. Kuna watu wamesahau hivyo vitu, kwa najua anakuja kwenye semina lakini amesahau. Ukasimama pale mlangoni ama ukatangaza kwa yule kiongozi, jamani, aliyekosa peni na daftari ama na diary, mimi naviuza hapa tena kwa bei nafuu kabisa, sio ya hasara, lakini ya kupata angalau 200. Umetoka kwenye semina lakini unarudi nyumbani umeingiza 500. Kuna fursa ambazo zikitangazwa hatutaki kuzitumia, tunazitazama kwa jicho la kawaida. Lakini pia kuna vitu tunavifanya kwa sababu ya kuiga, kwa sababu fulani anafanya kitu fulani. Hiyo sio sawa. Wewe una genge tena unauza nyanya na vitunguu hivyo hivyo, na mwenzako anasema na mimi naweka hapa jirani. Kwanza unaanzisha ugomvi bure. Uza kitu ambacho yeye hana, ili akiuza yeye, kwa mfano huyu anauza nyanya, vitunguu na mboga za mboga zinaitwa mboga za majani. Wewe ongeza akili, uza basi mafuta ya kupikia, ili watu wakinunua vile vyakula vya kwenda kupika mboga mboga wanunue na mafuta kwako. Kwa tengeneza kitu ambacho kinafanana na kile ambacho mwenzako yupo, kinachukuliana na cha kwako. Huko ndiko kuumiza akili. Bahati mbaya ukimwona mwenzako ameshika tenga la mchicha na wewe unaenda kutafuta tenga. Mwenzako anauza matikiti maji na wewe unakata, wewe unasikiliza. Tumia akili yako vizuri. Kwa misingi hii, ukishajua kwamba wewe ni nani kimbingu. Sasa nimeainisha vitu kadhaa hapo kwamba wewe ni mleta majibu, wewe ni mbeba maono, wewe ni mtafuta njia, wewe ni mtafuta namna. Manake ni muumiza kichwa ili kuleta majibu. Huu mfano siachagi kutoa. Yaani nikiwacha hapa nitakuwa nimekuonea. Hata kama niliwahi kutoa, nataka niutoe alafu nihitimishe. Kijana mmoja aliyetoka kijijini alipomaliza form 4, wazazi wake akamwambia, sasa tumekusomesha, hapo ndo tumemaliza, hatuna kitu tunachoweza kufanya, nenda mjini katafute maisha. Yule kijana anatamani kuendelea na masomo, anasema alikuwa anapenda sana shughuli za ufundi, kwa alitamani sana apate angalau wazee wamsapoti apate hela aende VETA, ikashindikana. Akakaa kaumiza kichwa, akagundua kuna kaka zake wako wanne wako mjini. Kwa akamwambia, mzee, ninashukuru lakini naomba nisaidie kitu kimoja tu, naomba nauli tu ya kunipeleka mjini. Kwa wakauza vitu vichache vilivyokuwepo pale nyumbani ikiwemo na chakula, ili mradi kijana wao apate nauli ya kwenda mjini. Kwa akadunduliza akapata hiyo nauli, akaja mjini. Alipofika mjini akakaa kwa kaka wa kwanza mwezi wa kwanza, unajua tena ukiwa mgeni, akatengenezewa mazingira mazuri akafurahi, lakini yeye anaendelea kutafiti na kufuatilia, lakini akawa na uhakika kwamba hapa anapata ada. Akaenda kwa kaka wa pili akakaa mwezi wa tatu, kwa hiyo akawa na miezi 4 amekaa Dar es Salaam. Ndugu zake walikuwa wanakaa eneo ambalo ni karibu karibu. Kwa hiyo baada ya miezi 4 sasa kaamua kuleta ajenda yake. Jamani, nimekuja mimi sijaja bahati mbaya huku, nimekuja nina ajenda moja. Wazazi hawezi kunisomesha tena, nataka kusoma VETA, nataka nisomee kitu. Alikuwa anatamani sana ufundi. Kaka yake wa kwanza akasema nina dharura, alikuwa nadhani ana kesi mahakamani, kwa hiyo siwezi. Wa pili alikuwa na kesi polisi, hakuweza. Wa tatu alikuwa sijui na shughuli gani. Wa mwisho alikuwa na harusi. Akamwambia hatuwezi tukakusaidia. Kwa wote akajikuta wamekwama. Anasema nilirudi nyumbani mtumishi, nililia sana. Ilipofika saa 6 huku ninalia kilio cha kwikwi, nimejifungia chumbani, ninajilaumu kwa nini nilizaliwa kwenye familia ya watu wenye shida, hawezi kunisaidia. Ilipofika saa 6 akasema nikajiuliza, hivi haya machozi yanaweza kageuka kuwa ada? Akasema hapana. Akasema nikanyanyuka, nikachukua leso, nikajifuta machozi. Kumbuka ana miezi 4. Akasema usiku wa saa 7 nikaanza kuwaza, kama kaka zangu wamefeli, sirudi tena kijijini, kwa sababu kijijini hakuna msaada tena.
Baba na mama wameshanyosha mikono, siwezi nikapoteza hata ada ya nauli ya kuja huku nikarudi nikamwambia imeshindikana. Kaambia ninataka na mimi nipambane. Anasema ndipo akaanza kutembea akiwa chumbani kimawazo kwenye eneo alilofikia kwa kaka zake. Ni vitu gani ambavyo ni tatizo kwenye familia za watu? Anasema niliorodhesha vitu vingi sana, lakini kila nilichokitaja kinahitaji mtaji. Na kuna watu wamekwama, ukiuliza kwa nini, anasema sina mtaji. Sikiliza, hilo sio jibu. Yaani kuna mtu hapa amekwazika kabisa, sio jibu. Anasema alipofika kwenye ajenda ya kuzoa taka, kumbuka ni form 4 leaver. Alipofika kwenye kona ya kuzoa taka akaona hapa mtaji ni nguvu zake. Kule nyuma kulikuwa na sentensi ya mtaji wa masikini ni nguvu za kwako mwenyewe. Akasema hii inawezekana. Kwa nini? Aliona kuna mahali ambapo kuna mikokoteni ambayo nadhani kaka zake walikuwa wanamtuma saa zingine kwenda kutupa takataka, kwa akajua tatizo linaanzia kwa kaka zake. Akaona namna wanavyokodisha kwa ile hela na mahali ambapo dampo lipo. Akasema hii ninaweza kuifanya. Kama mkokoteni kwa siku moja ni shilingi 1000, 1000 hiyo ninaweza nikaipata. Nikazoa taka ambayo nitaipata zaidi ya 1000 kwa siku moja. Akawaza, sasa nitakuwa ninawachaji wateja wangu shilingi ngapi? Nakumbuka kipindi kile ilikuwa ni miaka ya 2000, 2001. Akasema nitakuwa na wachaji shilingi 200 kwa kila familia kwa wiki. Ilikuwa kwa wiki. Kwa akaja akatutangazia kwenye lile eneo, jamani, kuanzia leo mimi nitakuwa ni kijana wenu, nitakuwa nawazolea taka. Kwa hiyo nikija wekeni tu taka koridoni, lakini shilingi 200 ndicho kiasi ambacho. Na kwa sababu tulikuwa tumeanza kumfahamu na kumzoea, tukaanza kumpa hiyo kazi. Akaanza kuzoa taka. Tulifurahia sana. Badala ya kutafuta vijana wa kwenda kuzoa saa zingine usiwapate, yeye anakuja mwenyewe tena anakuja nyumbani. Tukaanza kufurahia wiki ya kwanza, ya pili, mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka wa kwanza. Ulipofika mwaka wa tatu, tukashangaa kijana hapatikani. Tumeweka taka, tumetoka kazini, tumerudi, taka zipo. Na kwa sababu tulimzoea, hatuna mawasiliano yake. No, tulijaribu kupiga simu, simu haipatikani. Kabia kijana ameamua kutusumbua. Tukarudi tena kwenye zama zile za zamani. Baada ya mwaka mmoja nikakutana naye. Nikamwambia, dogo, kwa nini ulitusumbua vile? Akaambia, kwani vipi blaza? Nikamwambia, ile kazi uliyokuwa unatusaidia, kwa nini uliacha kimya kimya? Akacheka sana. Akaambia, geuka upande wako wa kulia. Nikageuka kuangalia, ninakutana na friji. Akaambia, unaona ile workshop, ile frame ile yenye friji? Nikamwambia ninaiona. Akaambia, ndio ofisi yangu sasa hivi. Nilipigwa shock kutoka kuzoa taka kuwa na workshop ya friji. Akaniambia maneno haya, ninataka vijana wangu mnisikilize. Akasema, mzee, ukiwa na changamoto ya friji leta, una shida ya taka tafuta mtu. Unajua ilikuwa kama tusi, lakini ni ukweli. Ukiwa na shida ya taka, mmenivusha pale. Akaniambia zile 200 200 zenu nilikuwa nazitunza sana. Akasema nilijiminya kula, nikajiminya kwenye starehe, nikajiminya kwenye kila kitu, nikiwa na malengo ya kwamba baada ya miaka mitatu nikusanye ada niende VETA. Nikakusanya, ni miaka miwili, akakusanya ada, mwaka mmoja akaenda akasoma VETA, amerudi ana workshop. Akanambia na kule ndani nina vijana wawili, kwa hiyo mimi ni manager. Kuna watu hawataki kusikia haya maneno, wenye bado wanasubiria mtaji. Mtumishi, niombee nipate mtaji. Na ukileta mtaji leo nitakusema leo sio mtaji, tumia ile resources, rasilimali ulionayo kwanza, nguvu zako, uzima wako, viungo vyako, ule uzima ulionao. Kuna watu mnatembea hamna changamoto ya ulemavu. Tumia hiyo nguvu ulionayo, tumia huo uzima ulionao. Mungu amekupa hiyo neema, fanyia kazi. Naona mlivyoninunia kutoka pale nilikuwa mdogo, na huu mfano sijawahi kuacha kuusema ninapozungumza kwa habari ya hii kona. Unisikilize. Aliugeuza usiku, badala ya kuwa usiku wa machozi ukawa ni usiku wa kutafuta fursa. Umeutafuta usiku wa fursa kwako? Umekuwa na usiku wa utulivu kwako? Umekuwa na usiku wa kuumiza kichwa chako ili upate mawazo mapya ya nini cha kuweza kufanya. Sikiliza, kama kuna watu wamegundua vitu, wamekuwa majibu ya maswali yetu, hata wewe unaweza ukawa ni majibu ya maswali yetu. Hujaamua, umiza kichwa chako ufanye kitu. Na ndio maana tulikuwa na lile somo ambalo limevusha watu wengi. Una nini mkononi mwako? Una nini mkononi mwako? Mimi nataka nikwambie una vitu vingi mikononi mwako kuliko maelezo. Una vitu vingi sana. Changamoto ni kwamba unachagua kazi, unadharau, unajiona wewe ni msomi sana, unajiona wewe huwezi ukafanya hivyo. Sikiliza, kile unachokidharau ni kitu ambacho wenzako kinawasaidia. Huyo mama aliyekuwa anauza chapati, sikiliza, alikuwa analipia kodi ya nyumba na alikuwa na vyumba viwili, Anasomesha mtoto wake sekondari kabla haijaja hii ya kuto kulipia ada, lakini pia alikuwa na ndugu yake anamsomesha. Ana haya majukumu kupitia chapati. Wewe utasema nani wa kupika chapati? Huyu mama atakwambia chapati ndiyo inayonisomeshea watoto, inayonilipia kodi ya nyumba, na tunazungumza sasa hivi amejenga nyumba yake kwa chapati. Acha dharau. Shida ni kwamba haujawa serious kufanya unachotaka kukifanya. Unajiona wewe msomi wakati bado uko mtaani. Usomi wako uko wapi? Usomi ni pamoja na kutatua matatizo kutokana na ulichosoma. Huo ndio usomi, sio tu kutembea mtaani na kuzungumza Kiingereza chenye Kiswahili kingi. Huo ni ushamba. Mungu abariki neno lake.